Mtazamaji ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki maalumu, kipindi kinachokuletea maonyesho ya kimataifa ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Tunaingia sasa kwenye banda la Mamlaka ya Mafunzo ya Ufundi Stadi na Elimu ya Ufundi, maarufu kama VETA. Tunaingia hapa kwa ajili moja tu, mpenzi mtazamaji. VETA wamekuwa wakija na bunifu tofauti tofauti, bunifu ambazo zinawasaidia wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi.
Naitwa Ali Idi Isa, ni mwalimu kutoka Chuo cha Ufundi Stadi na Huduma Dar es Salaam katika fani ya maabara. Fani ya maabara inatoa mafunzo ya nadharia na vitendo kwa wanafunzi ili kuweza kuwajengea umahiri na uzoefu katika utoaji wa huduma mbalimbali za kimaabara. Lakini fani hii ya maabara kwa upande wa VETA inatolewa kwenye vyuo vinne. Tuna chuo cha VETA Dar es Salaam, chuo cha VETA Mtwara, chuo cha VETA Manyara pamoja na Pwani. Na mafunzo ya maabara yanatolewa kwa miundo mikuu miwili. Tuna muda mrefu na muda mfupi. Muda mrefu ni miaka 2 mpaka 3 na muda mrefu ni miaka 2 mpaka 3 na muda mfupi ni miezi 4. Kwa ndani ya mafunzo haya mwanafunzi ataweza kujifunza na namna gani ataweza kutoa huduma mbalimbali za kimaabara katika maabara tofauti tofauti. Lakini vile vile kumwandaa mwanafunzi kuja kuwa mbunifu wa kuzalisha bidhaa mbalimbali, na kwenye ubunifu tunaangalia ni changamoto zipi jamii ambazo inakumbana nazo ili sasa wao wenyewe waweze kutafuta suluhisho ama solution ya yale matatizo. Sasa kwenye maonyesho haya ya Nane Nane hapa Dodoma, fani ya maabara kupitia VETA tumeweza kuzalisha bidhaa ambazo ni za asili au organic, kwa maana kwamba tuna mbolea ya asili pamoja na booster kwa ajili ya kusaidia wakulima kuweza kupunguza au kuondokana na matumizi ya dawa za kemikali ama mbolea inayotokana na kemikali. Kwa maana hiyo, kupitia bunifu hizi za maabara katika uzalishaji wa bidhaa za kilimo, sisi tunaweza kuwasaidia wakulima sasa kuweza kupunguza matumizi ya zile mbolea za kemikali ambazo zimekuwa zina athari mbalimbali kwenye mazingira, especially kwenye masuala ya mazima ya udongo. Kwa kwenye udongo sisi, kutokana na mkulima ameshalima shamba lake kwa kutumia kemikali, mbolea za kemikali, sisi tunamsaidia sasa kurudisha uasili wa udongo kwa kutumia mbolea za asili ambazo zimezalishwa kutoka VETA Dar es Salaam. Lakini vile vile tuna bidhaa mbalimbali ambazo tumezalisha kwa ajili ya kutatua changamoto hizo hizo kwenye jamii, na ni lab spray disinfectant. Lab spray disinfectant kwa ajili ya kupunguza maambukizi ya magonjwa ya UTI pamoja na fungus. Kumekuwa na changamoto kubwa kwa wanafunzi haswa vioni, mashuleni, watu ambao wanakuwepo katika jamii ya watu ambao mingiliano ya watu wengi, kwa maana ya kwamba tunapokuwa na mingiliano ya watu wengi kule kwenye vyoo kunakuwa na mazingira ambayo sio salama sana, kwa maana hiyo unaweza kupata magonjwa yale ya UTI. Sasa kutokana na changamoto hiyo, basi tukaamua kutengeneza dawa ambayo tunaita spray disinfectant kwa ajili ya kupunguza hayo matatizo kwenye jamii. Kwa wale ambao wanasumbuliwa sana sana na fungus, fani ya maabara imekuwa karibu sana na watu wenye matatizo hayo kwa kuweza kuwasaidia kuweza kuondoa pia hiyo changamoto ya magonjwa ya fungus. Tutoe wito kwa jamii nzima ya Tanzania kuweza kuwaleta watoto wao katika ufundi stadi, kwa maana kwamba ndio suluhisho la ajira, lakini vile vile kumpa mwanafunzi au kumpa Mtanzania fani ambaye ataweza sasa kujikwamua kimaisha. Wanafunzi ambao wamemaliza darasa la saba, muda wanasubiri kwenda form 1, ile pre-form 1 sasa tuifanye sasa wanafunzi wale waje VETA kupata ujuzi. Tuna fani nyingi sana ambazo tutawasaidia wao huko mbeleni. Kwa hiyo baada ya darasa la saba aje apate kozi fupi, baada ya matokeo kutoka aendelee na form 1. Akimaliza form 4, wakati asubiri matokeo ya kuendelea advance, basi ule muda anasubiri matokeo aje VETA aweze kupata mafunzo ya ufundi stadi hasa katika ujuzi mbalimbali, kompyuta, ujenzi, tuna fani nyingi sana. Kwa hiyo tuwakaribisha Watanzania kuwaleta watoto wao kuja kujifunza mafunzo haya ya ufundi stadi, kwani tunajua ndio suluhisho la ajira hapa Tanzania. Asante.